Hawa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Magonjwa ya figo yamezidi kuongezeka katika mkoa wetu wa Tabora. Serikali ina mpango gani wa kuweka kitengo cha magonjwa ya figo katika hospitali ya rufaa ya Kitete ili kuondolea wananchi usumbufu na gharama kubwa wanazozipata katika hospitali binafsi?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kama anavyosema mbunge, kwanza huduma hizo ziko kwenye hospitali ya Kitete lakini haziko strong cha kuweza kutatua matatizo tulionayo hasa makubwa yanayohitaji special attention. Kwa hiyo kwa mwaka huu ndio hospitali tunazoendelea kujenga na vifaa kwa ajili ya hospitali yako ya Kitete kwa ajili ya masuala ya figo zimeshafika. Tunamalizia ukarabati wa baadhi ya maeneo ili hiyo shughuli iweze kuanza.
Mheshimiwa Luhaga Mpina nikutaja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa gharama za kusafisha figo, kwa kuwa gharama za matibabu ya figo watu wanapoenda kusafisha damu ni kubwa sana, na takriban 540,000 kwa wiki, na kwa maana hiyo ni takriban 2,160,000 kwa mwezi. Gharama ambazo wananchi wetu ukweli ni kwamba wanashindwa kuafodi na wengi wanapoteza maisha. Sasa haya mambo mengine ya bima, tunajiandaa na bima na nini, na bunge hili lilishawahi kutoa misamaha mingi katika maeneo mengi. Kwa nini Mheshimiwa Mwenyekiti wagonjwa hao wasitibiwe bure na tukatoa msamaha katika hili eneo na tukafidia kwa ajili ya maeneo mengine?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikia Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli wazo lake ni na nia njema, lakini nataka kuwaambia juzi hapa tumeonyesha kuna zaidi ya bilioni 70.4 zimesamehewa kwenye eneo hilo ambalo mheshimiwa analisemea. Lakini naomba tutaendelea kuchakata kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye budget, kwenye michakato ya budget na vitu vingine, watupe muda tuone, kwa sababu tunaweza tukaahidi hapa tukaahidi na isiweze kutekelezeka. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Afya ameshafanya kazi kubwa sana ya kukaa chini na wataalamu wetu. Hizi huduma za figo zinaenda kushuka sana kwa sababu tumeshapata namna gani na tumeshapata namna ya kupata watu wanaoweza kutoa madawa na vile vifaa vinavyotakiwa kutoa huduma hiyo kwa bei rahisi zaidi, na huduma hizo zitaenda kushuka sana, haitakuwa kama bei aliyokuwa anaisema Mheshimiwa Mpina hapo.
Tunaendelea na swali la Mheshimiwa.